Of course, being a while tumesumbuana sana. Leo tuko hapa 2026. Talk to me nice. How about 2026 kipande hiko cha Kenya?
2026 iko sawa bro, tunasukuma, unajua. Kazi kama kawa, kazi kama kawa, hatuwezi complain. Mambo ya Mungu si mbaya.
For real. Naona upo kwenye kasiri lako la bilioni ngapi sijui hilo kudadadeki.
Shida zetu zetu hizo sasa.
Shewa. Wewe unatoa wapi? Kwani wewe unatoa wapi hela Papa Jones? Mbona wenzio wanalalamika hawapati hela, wajenge manyumba makali kama hayo?
Sijui mwana wanapeleka pesa zao bwana. Kuna pesa kwa mziki, kuna pesa kwa rap, kuna pesa kwa hip hop. Ukijua ni nini imekuleta kwa game, basi utajua venye una redirect pesa yako ile unapata. But kuna pesa kwa hip hop. Hip hop inalipa wale wanataka kulipwa.
Ala, kwa ambao hawana pesa manake hawajataka hip hop iwalipe.
Sa kila mtu na mambo yake. I believe if you want something, if inakupatia ile kitu unataka. Hii maisha itakupatia ile kitu unataka. Kama unaamini ya hip hop ama mziki itakupatia maisha nzuri, then itakupatia. Kama uamini, then basi unabaki tu pale pale. Yeah.
Msanii gani wa hip hop kutoka Tanzania ambaye unatamani angekuwa tajiri, angekuwa na mahela mengi kama angetaka hip hop imlipe?
I don't know, mi sijui financial status ya wasanii wa Tanzania. So unajua siwezi sema hivyo yani sijui hali yao iko aje. Mi kulingana na ile naona huko kwa social media, kwa Instagram naona watu wanaendelea vizuri.
Jumba lako kwani lina thamani ya bilioni ngapi mkubwa? Kama uko willing kuweka hadharani, kuinspire generation na generation, kuinspire vijana si ambao tunajitafuta na tuna plan ya kuwa na mijengo mikali kama ya Papa Jones, inabidi utu inspire kidogo, tujue gharama za mjengo.
Aha. Ndio.
Ni pesa mingi, ni pesa mingi yani. Unajua sitaki kuvunja watu moyo. Unajua ukianza kuambia watu gharama, yani the full total of the amount of money you've spent, yani, kwa sababu kujenga nyumba ni kitu ya polepole, si kitu nilifanya mara moja.
Mm.
Unaona? So nikikwambia collective figure niseme tunajua hapa nilitumia like what $200,000, $300,000 ama 400,000, it's not going to make sense to you right now.
Lakini inasaidia kidogo.
But
Kwa sababu tukiangalia rappers labda wa America unakuta kina Rose wanafanya interview, anaelezea utaratibu wake, bwana mimi hapa, hii hapa, hii hapa, saa hii kama yangu hapa, wala si dola laki ngapi nini nini nini. Wewe mwenyewe ukituambia sio mbaya vile vile, na watu hapa wajipange kidogo, kwa sababu leo nimesikia 500,000 ya Kenya ni milioni 10 ya kibongo.
Sasa hiyo ni nyimpi, nyinyi mnajua kuchimba foundation is going to cost you 50 or $60,000 kusimamisha nyumba. Yangu iko na gorofa ngapi? Gorofa sijui tatu ama, na kila gorofa lazima ikugharamie kama, yani hiyo ni kibarua kwenyu sasa. You figure it out. Nyinyi oneni na nyinyi wenyewe mjipigie hesabu yani, but ni pesa mingi.
Si ndio?
Basi kwenye nyumba sio mbaya, basi magari yako yote na thamani ya shilingi ngapi? Kuna content creator moja wa Kenya hivi niliona alikutembelea Mizoo, ukaona unamuonesha onesha magari hivi. Yadi yako ina gharama ya shilingi ngapi ile?
Alafu mimi nilijua Watanzania tu hawataji bei, wanaogopa. Kumbe hadi Kenya mnaogopaga.
Sasa kuogopa sasa unaogopa nini? Lakini serikali, unataka serikali inifuate anze kuniambia sijalipa ushuru ama ni nini wewe?
Kumbe shida iko hapo.
But niko na gari mimi mwenyewe, mi ni dealer wa magari. I have many cars man. Hata gari zangu hazihusiani na muziki yani, but niko na gari, I have a lot of those because mimi mwenyewe biashara yangu ni ya gari sasa.
Nakuelewa. Bana, sisi hatujakutana muda mrefu sana na of course wadau wetu wa East Africa TV na East Africa Radio wamekuwa wakiwa na hamu na wewe.
Ndio.
So that means kwamba leo kwa sababu tumekutana kupitia Mahakama Kuu ya Burudani, zile kesi zote ambazo zilitufikia na hazikujibiwa kwa wakati inabidi zijibiwe leo hapa, au vipi?
Oh yeah.
Tutaanzia pale ambapo ulianza, tutafika katikati na hadi sasa hivi tulipofika kwenye Haleluya ama nini.
Yes sir.
Lakini pia kwenye ngoma yako ambayo ilileta kizaazaa kidogo kwa hapa Bongo, nazungumzia Bongo Flava eh?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Bongo Flava. Kwenye ile ngoma ulisema kwamba Young Killer kuna time uliamini angeiokoa Bongo Hip Hop na ukasema wewe sio shabiki wa hizi ngoma zake mpya anazotoa. Bado huoni hadi saa hii, kwa sababu imepita kama miaka miwili since umeachia hiyo ngoma na ukasema kauli hiyo. Hadi sasa hivi ukisikiza mikwaju ya Young Killer pia hauoni kama Young Killer amerudi kuitetea Bongo Hip Hop. Bado sio shabiki wa muziki anayoitoa sasa hivi, kapotea.
Kwani mmenipangia nini leo nyinyi?
Leo ni Papa Jones Day.
Mnataka tulete mambo tena?
Papa Jones Day leo.
Ah, Young Killer ako sawa. Young Killer is my friend, yani tulifanya nyimbo naye hata kitambo when like some very very like some years back.
Yeah.
Kwa ile wakati ilikuwa tu ni ile hali ya kuchangamsha game yani ya Personally I feel like nikisikiza mziki za sahi now Young Killer, I feel like Young Killer is back because I think hata ni kama last week akatoa nyimbo mpya ama ni nini. I think last week hivi namfuatilia sana.
Yeah, sure. Last week. Yeah, last week.
Yeah, but kwa ile wakati yani I think I explained myself kwa hiyo nyimbo, nilisema hiyo kitu nilisema hapo ilikuwa hivyo, but saizi Young Killer ako sawa.
Sasa kwa sasa hivi since umesema kwamba ulikuwa sio shabiki wa muziki aliokuwa anaachia, kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja since umemchana, umeona amefanya mabadiliko.
Sidhani ati mimi ndo naweza mfanya afanye mabadiliko, lakini labda mimi, acha nikwambie, mimi nikitengeneza nyimbo, nikitengeneza ile nyimbo hiyo ngoma yangu hiyo unaongelea, nilikuwa na collect comments from kwa ile comment section ya hao wasanii, yani nikiona naingia pale YouTube nasema hebu acha nisome fans wake wanasema nini juu hizi nyimbo wanatoa. So ile ilikuwa tu ni ya collective opinion ya fans. Nikasema mimi mwenyewe sasa wacha mimi ni explain kivyangu, yani unaona juu hivyo ndio venye mafans walikuwa na. So mimi mwenyewe ilikuwa tu ni kama nakuja kumshauri, yani ile mambo fans wake wanamwambia, na mimi mwenyewe pia kusikiza hivyo nikaona yenyewe hiyo ilikuwanga hivyo hiyo wakati, yani hata yeye mwenyewe I think akatoa nyimbo akanichana hapo, yani nini nini, unanipata.
But ulivyomchana alikutafuta au hamjawahi kuwasiliana since umemchana?
Sijui kama bado amekasirika ama nini, unajua mambo na hii muziki saa zingine watu wanapata hasira ya kweli ya ukweli manze. So but hatujatafutana, lakini namuona pale kwa Instagram, I like his posts. Sijai kuwa na ati personal shida, haijai kuwa ni personal level, yani ni game tu, it's rap music.
For sure. Kuna line ulisema kwamba Nikki my G, mbona ma similar this toka mwanzo nimekuwa shabiki wa your lyrical gift. Ukasema kwamba katika vitu ambavyo vinamfanya Nikki Mbishi maybe hasogei ni kwa sababu ako na kiburi. Akiacha kiburi atafika mbali. Nikki ashawahi kuonyesha kiburi chake Nikki Mbishi? Mlikutana wapi akakuonyesha kiburi chake?
Unajua kitu hata watu wengi nyinyi hamjui ni ati mi na Nikki Mbishi tuliimba in 2012, mwaka like 2012 ndo the first time tukafanya ngoma pamoja. I think hiyo ni wakati hata sisi wote tulikuanga I would not new in the game, unaona?
Sure.
So I've known Nikki for a long time. When I was making that song, just like I ni yo part ya anaitwa nani? Huyu kijana yo Killer. Mimi mwenyewe nimekuwa tu nikienda na collect data, nikasema because I was making a diss song. So nilikuwa na collect data from fans, kuona fans wamekuwa wakisema nini juu ya Nikki yani ama nini nini, but I mean hiyo ilikuwa ni kwa hiyo nyimbo peke yake. Mimi na Nikki tushakutana even after that. We did a show nilienda, alikuwa na show Kenya, nikaenda pale kumsupport because I'm a fan of Nikki even aside besides everything. Nikki is like one of the most respected MCs and lyricists huku East Africa. So yeah, but in the heat of the moment pale wakati wa diss, everybody, like nobody was safe. Kila mtu tu alikuwa anapatiwa mambo yake.
Alifurahia wewe kusema kwamba akiacha kiburi atakuwa bigger star. Na haukuona that time Nikki Mbishi sio star?
Nikki si anaongeanga kwa interview pale, nimeona interview mingi I think ashajibu kwa interview kadhaa Khaligraph venye anafeel. Unajua Nikki pia si mtu kama ako na kitu ya kusema anasema tu, si ati pia atajali sana, unaona. But for me hizi mambo za rap beef, I never take them personal because I know If it gets to a point where inakuwa personal, then that will be a different energy. Lakini for Nicki, even for me to say that, na yeye arudi aongee kwa interview aseme hivi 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 hivi, ni vitu tu tunaona tu tunasema, ah, I mean, it is what it is, bro.
Of course, nimependa ulivyosema kwamba asilimia nyingi za kwenye hii ngoma ulikuwa unachukua comment za mashabiki, so unavaa uhusika wa mashabiki, lakini kuna line ambayo kimsingi sidhani kama kuna shabiki ambaye alicomment kwenye ngoma za Rostam au ya Stamina hadi ukamwambia Stamina kwamba you are my G, but ambia watu ukweli, ni wapi ulitoa ile idea ya kaka tuchati, ulinifanya mbaya bro, lakini sikuleta. Beti ukue ndani inaweza kuwa issue later and is not. Mi nataka tu unipatie props hapo kwa credit, andika Omolo alitusupport, but haijalishi hata kama props sipati, hii kitu inaitwa rap, si ni toxic aki industry imejaa na lot si safi. Hajakupa credit hadi sasa hivi shehe, kwa hiyo inabidi uzichukue kinguvu, sio?
Ah, lakini unajua cha muhimu ni stamina hiyo line, hata nikisema hivyo, hiyo Stamina yeye mwenyewe anaelewa yani hiyo mambo yetu yani, unajua, na hata tukaongea na yeye even after hiyo, lakini hiyo I just felt like I needed to like address it kwa hiyo wakati because unaona when Kaka Tuchati, it's a wakati nikaimba nao, wakati tukafanya ngoma nao, unanipata?
Sure.
So hiyo idea ya ku COVID ilipofanyika, nilimpigia Stamina nikamwambia I want us to do a song, kaa pale tunakaa ni kama tunaulizana maswali, kuko vipi Tanzania, we mimi ananiuliza kuko vipi Kenya, tuko kwa quarantine, lockdown ni nini. And then we talked about that, lakini sasa kidogo kidogo mimi nikaona nyimbo imetoka pale,
Afu wewe haumo.
na hiyo ni idea tulikuwa tumeongea naye, mimi nilimpigia simu nini. Yeah, but sasa ndo nikaona tu, but it's not a big, si ati pia ilikuwa, nilisema haikuwa issue, yani ilikuwa haikuwa issue, lakini you know what you did there, man. That was hapo unajua ulifanya mambo fulani hapo, yani unanipata.
Hawajatoa credit sasa. Kwa hiyo unafanyeje sasa? Unachukua hatua gani?
Hakuna watu wanachukua bwana. Stamina hata tukafanya naye nyimbo like a month ago, Usipime remix, akaniwekea bonge la verse hapo hivyo.
For sure.
Stamina is my bro. Stamina ni jamaa yule hata akinipigia simu saa 9 ya usiku mimi mwenyewe nachukua, yani akiniambia like, "Kali, I need you on this, on that," yani Stamina nachukua simu yake.
Sure.
But on that hiyo hawajanipatia props bado. I think nitampigia nimwambie I need to get a percentage of whatever you guys are making on that song, man.
Bana, hivi hapa Bongo umefanya collab kibao.
Yeah.
Collab yako ipi ambayo unaiona bwana hiyo ilikuwa noma hii? Kwa ambazo ushafanya ambazo zimetoka. Achana ambazo hazijatoka labda.
Collabo na kuna nyimbo nilifanya na Kusa
Ah.
inaitwa Asante, Asante. I don't know, maybe it wasn't big there, but it was really big in Kenya. Na hata mpaka kwa leo that's one of my most streamed songs because ni nyimbo fulani ikifika hivi Jumapili watu wakienda kanisa wanapenda kuicheza. So kila Sunday unapata umetagiwa kama hata 100 times or nini. Na of all the collaborations I've done, I mean nimefanya nyingi noma, nimefanya na akina Kiba, nimefanya na akina Mex Cortez, nimefanya na akina, actually we even did a song with Diamond, hata sijui kwa nini hawajaitoa yani pia hawa wenyewe yani.
Lakini
Ni wimbo wako, ni wimbo wako au wa kwake?
I've done very many. Ilikuwa ni wimbo yao.
Mwaka gani? Mwaka gani umefanya naye?
Actually hajatoa
Ulifanya nao mwaka gani?
nini juzi wakati fulani nikamwambia Estukizi, "Can you drop these songs we did, brother, man? We did these songs like it's been 2 years, 3 years bana. Toa nyimbo." Like we got songs together, like kuna nyimbo nyingi zenye nimefanya zile hata from hiyo upande hazijatoka, so yani hao ndo wanajua nini, but because hazijatoka so siwezi ziongelelea ati ni favorite zangu, but for nini, the one with Kusa, that is nini, na hiyo ya Rostam pia hiyo Now You Know, and that's
Ya Kusa ina
a classic right there.
ya we na Kusa ina miaka miwili na 1.4 million.
For sure.
Na anakwambia Jumapili watu wana sema hapa haija nini sana kusema za kweli.
Hata tukatoa bila promotion, we just put it on YouTube, Yani pale na nikatoa bila promotion, and then after some time, kama after mwezi kaa 3, ndio ikaanza kublow, yani ikakuwa kubwa with zero promotion. So right now hata nikipo naenda show, man, watu wanaulizia, tuimbie ile ngoma nini.
Noma.
Noma sana mzee.
For real. Kwenye ngoma yako mpya umesema kwamba international who is bigger than K Jones, kwa Kenya tu au ni Afrika Mashariki nzima hakuna msanii international kumzidi K Jones? Kukuzidi wewe manake.
Rap ni rap, lazima ujigonge kifua mzee. Rap ni rap, lakini pia tukiongelelea ukweli, and I know many people will not want to say this, but in terms of rap music na hip hop in general, kwa ile level nimefikisha, na correct me if I'm wrong kwao, but mahali nimefikisha sidhani kama kushakuwa na mtu akaifikisha hii level, yani like I don't think so, yani like, I don't think there has been somebody. Na bado mimi hata to date, bado mimi mwenyewe nafanya hiyo effort when I'm still working with rappers from TZ, wasanii from TZ. I'm still working with guys from South Africa, bado narusha, I'm still like putting hiyo effort, yani ni kama kwamba mimi ni bado ni upcoming, yani unaona. Yeah, my hunger has never changed. Ya yangu bado ni ile ile, yani despite hiyo time yote nimekuwa nayo na bado kila kitu nimeweza kuachieve, bado mimi yani I'm still active, yani kushinda a lot of these guys who are popping right now.
Oh yeah.
For real, for real.
Bwana, mimi hapa namuuliza mshikaji wangu hapa, hivi wewe unatamani rapper gani afanye naye Khaligraph ambaye bado hajafanya naye labda?
Rapper mimi nafikiri Kali.
Vipi?
My brother, hivi taarifa za Matonya kukamatwa huko wewe si unazo? Hujamsaidia kweli hata kufanya chochote kitu. Wewe tajiri ujue Kenya.
Nani hiyo?
Si Matonya?
Amefanya nini?
Si nimeambiwa kakamatwa Kenya hapo na dhamana yake inahitajika raia kutoka Kenya hapo hapo, lakini pia awe na 500,000 za Kenya ambao sawa na milioni 10 ya Kitanzania.
Bonde ya 500,000 ile,
Papa Jones, najua ile swala unaliweza kabisa. Wewe raia wa Kenya unaweza kwenda kumtoa kabisa.
Our legend brother.
Haya, sijapata hiyo ripoti, sijapata hiyo ripoti at all. Sijasikia hiyo.
Kweli na upo Kenya hapo hapo.
Ila yeye imemkuta Mombasa bwana, usikute kwamba uko na hii nini.
Oh, kani Mombasa bana. Mimi niko Nairobi bana, lakini
Oh
Au
sijasikia.
yeah.
basi nikwambia kwamba bwana amekamatwa tarehe 7 Alhamis katika jengo la Jos Joka Apartment lililopo Nyali, lakini pia anadaiwa kumuingilia kimwili mwanamke aliyotajwa katika nyaraka za mahakama kwa herufi JG kwa kutumia nguvu. Lakini kosa lake kubwa limeonekana lipo chini ya kifungu cha 3A kilichosomwa pamoja na kifungu cha 3(3) kwa sheria ya makosa ya kingono. Mbali na shtaka hilo, pia msanii huyu bwana Matonya anakabiliwa na shtaka mbadala la kufanya kitendo kisichofaa kwa mtu mzima. Mahakama iliambiwa kuwa alimgusa mwanamke huyo sehemu za siri bila ridhaa yake. So baada ya kusoma mashtaka, dhamana inatakiwa shilingi 500,000 za Kenya sawa na milioni 10 za Tanzania kwa sharti la kuwepo mdhamini mmoja raia wa Kenya mwenye dhamana ya kiasi hicho.
Ni mbaya msee.
Lakini anasema amesingiziwa, Wakenya mmemchezea mchezo.
Sure.
Mimi hata sikujua yuko Kenya bana. Mimi hizi mambo nasikia na nyinyi. Mimi sijui udaku ya huku nje msee. Mimi na kazi yangu ni kurap msee.
Sure.
Basi tukimaliza hapa nafikiri utabidi ufuatilie fuatilie utuletee kijana wetu wewe bwana. Wewe Papa Jones tena Kenya kwako wewe bwana. Ah. Vipi bwana? Sasa kwenye goma lako la Usipime, by the way niliambiwa mle ndani ilibidi wawepo mabrother kibao mule. Waliopo ndo wale ambao uliwataka wote au kuna ambaye amekukimbia? Mwanetu wa Ghana nasikia alichimba pale.
Hao ndo watu wale wote nilitafuta, hakuna mwenye nilimwambia akakataa, yani wote. Sidhani kunaye mwenye naweza approach nimwambie tufanye kitu na akatae, because mi ni mtu niko na heshima zangu na napatia watu heshima zao, so hakuna mtu. Come on man, OG bro, what do you mean brother? Khaligraph amesema tufanye doma bro.
OG must be respected.
Come on man. Usipime gadhe, usipime.
For real. Wakati umesikia verse ya Belle 9, nataka uniambie kwa upande wako wewe, ulimwaza Belle 9 kwa engo gani? Kwa sababu kwenye ile ngoma Belle 9 alichokideliver kilikuwa kimesurprise watu wengi, the way ambapo Belle 9 namba amepita mle ndani. Unajua ni ngoma fulani ilionekana la watu wa hip hop Ulimwazaje Belle 9 na ukasema kwamba inabidi aweke verse humo, na verse yake alivyokutumia ulivyoisikia mara ya kwanza ilikuwaje? Ulifeel aje?
Man, first of all, ya kwanza mimi ni fan wa Belle 9 kutoka back then, yani akifanywa kina video na kina Adam Juma, yani like kitambo hivyo, yani mimi nimejua Belle 9 for a long time, hata wenye alipatia nani chorus noma sana ya Playboy, Was it Nikki Mbishi?
Sure.
Yeah, like I know Belle 9 like that. So when ile nyimbo nilikuwa nimeitease pale kwa Instagram nikaeka, actually Belle 9 akani hit up akaniambia, "OG, vipi bana, hii nyimbo ni noma sana na nitumie hiyo ngoma, nitumie hiyo beat, nitumie hiyo beat, nitumie hiyo beat, nataka tu kuflex kivyangu, yani nione itaenda vipi." Nikasema, "Ah, Belle 9 anataka kuflex kwa hii nyimbo, si basi nifanye tu remix tu yote yote in general, yani like wacha tu ni actually." So naweza sema ni kama Belle 9 ndo alinipatia, hata alinifanya nika feel like I need to do a remix for that song because yeye ndo aliweka wa kwanza.
Ah.
Eh, yeye ndo aliweka wa kwanza yani. So pale ndo nikafikiria about J Mo, nikasema acha nimtafute nani mwingine, of course Stamina, best yangu huyo, and who else was there?
Chidi Benz.
Sasa Chidi Benz, wana Chidi Benz sasa. Na Chidi Benz ni mbaya, ule ni mbaya bro.
Noma.
Hivi.
Chidi Benz is the realest OG. Ni mbaya.
For real. For real, for real.
Hey.
Nani alikusurprise verse lake alivyokutumia?
Ah. I mean zote zilikuwa noma, unanipata, zote zilikuwa noma lakini
Of course, zote noma, zote noma, lakini kuna moja ambayo ulivyoisikia ukaza ah! Yo, noma hapa.
wacha tu niseme zote zilikuwa noma mbuda yani. Hata lakini Belle 9, wacha niseme because Belle 9 ndo alinipatia hiyo nini ya kufeel kama nafaa kufanya hii kitu remix.
Ila hiyo.
So ndasema ya Belle 9 yani ilikuwa mahali pale juu yani venye he came through with R&B vocals. Unajua jamaa anaimba kama akina Usher. Jamaa anaimba kama like an American, unanipata yani.
Sure.
Ye Chris Brown wetu ule.
Eh, ule ni mbaya, lakini pia nyinyi mnamuunderrate huko. Mbona mweki Belle, mbona sioni Diamond, Belle 9, kina Alikiba, mbona Belle 9 ako hapo? Nyinyi pia nyinyi, you guys, you do your thing, my people.
Watu
Au tuwape Kenya muwe naye.
Bana, huyo ukitupatia huyu kidogo kidogo, yeye anashinda Grammy huyo.
lakini
Wewe kwa Mkenya Grammy mara hiyo hiyo.
yani
Kwa hiyo unasema kwamba industry ya Tanzania inamfelisha Belle 9, anashindwa kukua bora.
inambania Belle 9 nini?
Eh, na hivyo ndo exactly, hivyo ndo nasema. Mbona Belle 9 kuna nyimbo fulani akatoa like kama 3 years ago, ilikuwa nipo nyuma ya kilima kwako na bembeleza.
Oh.
Sijui something like that. And nyimbo ingine nzuri hivi, mimi nikasikia hiyo ngoma mara kwanza nikasema, ah, hii inaenda kuwa international hit.
Sure.
Hii inaenda kuwa kubwa.
Da.
Nyinyi wa Tanzania mkasema hii hatuoni, hii Belle 9 afanyi challenge ya TikTok. So hii hatumsikizi yani, unanipata? Hivyo ndo mlisema nyimbo noma yani, na hiyo ni nyimbo za kushinda Grammy msee.
Da.
Kweli.
So anatakiwa afanye nini?
La kumshauri labda amshauri.
Anatakiwa afanye nini sasa kama wewe umeona kwamba labda industry inamfelisha?
Ndio.
Yeye anatakiwa afanye nini? Kwa sababu a good preparation of today started from yesterday. Waloshine sasa hivi walishaanza way back kujitengenezea njia hizo.
Yes, you're right. I just feel like he needs to be more consistent, like a consistency, because I know Belle 9 ashaikuwa in his prime before. Sometimes mtu anaweza feel like mi nilishakuwa mkubwa kitambo, so maybe siwezi kurudi tena yani kuwa bigger than I was before. But for a person who has hiyo talent kama ya Belle 9, I believe hiyo ni mtu anakata across all generations. If Belle 9 saizi akapata tu like a good song, like 2-3 songs, hata a collaboration with big guys, unajua like Alikiba and whoever, ngoma tu mbili tatu hivi, I promise you, na venye mi najua hii nakwambia because mi najua market ya Kenya. Market ya Kenya ndio top consumers number one wa nyimbo za Tanzania kabla hata tufike kwenyu. Nyinyi mwajua hivyo. Belle 9 has a sound that cuts across. Watu watampenda huku, yani he only needs like 2 songs hivi, two collaborations kubwa, because people already know who he is.
Sure.
But talent ile ako nayo ile ni talent ya Grammy bana. Ule ni international. What do you mean, man?
For real, appreciate that.
Kweli.
Nataka tumalizane na wewe kwenye ngoma yako hii mpya ambayo imetoka kupigwa sasa hivi hapa. Umesema kwamba upcoming inabidi wanyimwe collab, shehe wangu. Na nataka baadhi ya wasanii pia waendelee kushine. Watashine vipi na collab utoi Papa Jones? Shida nini? Utaki unanyima collab upcoming artist?
Si ni nyinyi mafan. Wajua nyinyi hiyo issue kwanza nikaona like ikafanyika like last year. Rayvanny alikuwa anatoa nyimbo na upcoming, mnasema anarukia wave yake, anarukia, anafanya hiyo ndio trend, ameona nyimbo anaifanyia remix ndio ya trend. Nini nini. So hiyo mara mingi nyinyi yani mashabiki wamepatia upcoming ile mentality that mimi nikimapproach kumwambia ni aje nimesikia ile nyimbo yako ni noma, nataka sasa mimi na yeye tuimbe pamoja, anasema huyu anataka kuchase clout na jina yangu. Na chase clout na jina yako na who the hell knows you, man? Unanipata? Like nobody knows you, bro. So hiyo kitu tu ikaniacha with a bad taste in my mouth, nikasema mambo hata I mean, I like supporting upcoming artists. Hakuna msanii kwanza Kenya mkubwa amefanya nyimbo nyingi sana kushinda wengine na upcoming artists. I always work with upcoming artists. Lakini mafan sasa mshawakoroga kichwa, wakiona umewa approach wanafikiria ati huyu tu anataka kupata kitu kwangu ndio apate more fame. Bro, come on man, we are already big. Like what more can I get from a guy who's still trying to make it, man?
For real.
Unanipata?
Kwa underground kama Dulla Makabila collab wapi?
Bwana.
Unamjua Dulla Makabila kwanza Papa Jones?
Ai.
Dulla Makabila unamjua?
Namjua yule jamaa wa Singeli ama ni mjupi huyo?
Huyu MG Dula, njoo nikutambulishe wewe.